Na mtazamaji, viongozi sita kutoka kaunti za Turkana na West Pokot wamehojiwa na makachero kutoka kitengo cha jinai na upelelezi jijini Nakuru kuhusiana na uvamizi wa mara kwa mara katika kaunti zao. Viongozi hao ambao walihojiwa kwa zaidi ya saa 6 wakieleza kwamba watarejea kwa mahojiano zaidi mwisho wa mwezi huu. Marian Nyambura na mengi zaidi.
Jumatatu asubuhi na viongozi sita, miongoni mwao gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai, mbunge wa Kacheliba Titus Lotee, mbunge David Pkosing wa Pokot Kusini, seneta wa Turkana James Lomenen, wabunge wa Kapenguria Samuel Moroto na mwenzake wa Turkana Kusini John Namoit walikubali wito wa makachero kutoka kitengo cha jinai na upelelezi kufika kwa mahojiano. Nia ikiwa viongozi hao kueleza wanayoyajua kuhusu ukosefu wa usalama katika maeneo yao.
Kwa nini serikali wasipate ukweli wa maneno ya yale mambo yanatendeka? Inakaa tunabahatisha. What we want government to do to continue giving us more NPR so that Turkana County iwe protected na serikali ya Kenya.
Amani ya Wapokot na Waturkana na Wasamburu na kila mtu haiwezi kuja kwa kufanya viongozi kuandikisha statement. Amani inakuja kwa dialogue. Let leaders dialogue. Let leaders of Pokot and Turkana dialogue.
Baadhi ya viongozi waliohojiwa walieleza kuwa wanatarajiwa kurejea tena wiki 2 zijazo kuandikisha taarifa zaidi kuhusu uvamizi wa mara kwa mara.
Wakati tuliambiwa tuje tarehe 28, hiyo itakuwa ni Wednesday, parliament itakuwa inaendelea, na kila Jumatano kuna makao watu wanakaa asubuhi na jioni, which means sisi kama watu wa area hii ya West Pokot viongozi tutakosa two sessions ya parliament.
Niko disappointed kabisa kwa hii vile serikali hii ina handle mambo ya insecurity, kwa sababu tuliambiwa maneno mengi ambayo yangetekelezwa yangelishasaidia.
Idadi ya viongozi walioandikisha taarifa na makachero wa DCI imefika 15 baada ya viongozi wa kaunti za Baringo, Samburu na Pokot Magharibi. Miongoni mwao mbunge wa Tiaty William Kamket, naibu gavana wa Pokot Magharibi Robert Komole na gavana wa Samburu Jonathan Lelelit kuhojiwa juma lililopita. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.